Waziri wa Kilimo Mithika Linturi alizindua shehena ya kwanza ya tani 2.68 ya chai iliyotayarishwa kuuzwa madukani tayari kwa matumizi kuelekea nchini Australia.
We are consulting with the KTDA managed factories, and we are trying to establish, and we are to establish 12 lines to process orthodox tea.
Waziri Linturi alisema kuwa kupenyeza katika soko la taifa hilo na chai iliyoongezwa dhamani na kutayarishwa na kupakiwa tayari kwa wateja ni hatua kuu ambayo inaashiria mabadiliko na faida zaidi katika sekta ya kilimo cha zao hilo.
Value addition is the way to go. We are more persuaded than anybody else, and that's why we are saying we want to support.
Aidha alisema kuwa kueneza bidhaa za humu nchini katika mataifa ya ng'ambo ni mbinu mwafaka ya kukomboa sekta ya chai, haswa ile iliyoandaliwa na kupakiwa kutokana na kutegemea soko la humu nchini pekee.
I am saying that within a very few months, we will be able to ensure that happens, and when that happens, then there will be enough orthodox tea for export, which is demanded out there, and of course, eventually there will be great, this will translate to more money to the pockets of our farmers.
Linturi aliangazia gharama ya juu ya kupakia kama kati ya changamoto kuu katika uongezaji thamani wa chai na kusema kuwa ushuru wa bidhaa za kupakia ungefanywa nafuu ili kukuza hatua hizo kwa kudhibiti gharama.
We are exporting how many tons, Chairman?
2.68 metric tons.
2.68 metric tons.
Yes.
The 2.8 metric tons times 11, this one will be able to cost, will go for around 4, 5, 4, 3.8 to 4, around 4 point something million.
Serikali pia imetangaza kuendelea kushiriki mazungumzo na mataifa mengine ili kujadiliana na kupata hali bora zaidi za bidhaa za humu nchini zilizoongezwa thamani, mbali na kupanua soko kwa manufaa ya washikadau wote husika. Emmanuel Kutosi, Mwanga wa Ebru.